Mara ya tatu ikawa hapa nyumbani, kwa sababu mwaka ule sasa, mwaka 2013 ndipo aliponiita. Manake mzee alikuwa na kawaida kufunga mwaka tunafanya maombi. Mzee atamwombea kila mmoja maombi ya baraka. Tunaanza na maombi ya toba, alafu baadaye maombi ya baraka na kututakia ulinzi kwa kila mtoto na familia yake kwa mwaka unaofuata. Unaona? Sasa tulipomaliza hiyo nani Disemba 31 hiyo 2013, mimi nikiwa nakaa huku sasa, nishamaliza kujenga huku. Nikamwambia baba, mimi naondoka kesho tarehe 3. Akaniambia subiri kwanza. Nikasubiri tarehe 4. Tarehe 5 akaniambia nenda, nitakuita, Bwana ameniambia nina jambo na wewe. Nikamwambia mzee, usiniambie, najua kwenda na kurudi tena, hata kama ni vipi mimi nitakutumia nauli. Akasema basi sawa. Nikaja. Tukakaa mwezi wa kwanza tarehe 29 mzee akanipigia simu ananiambia kesho uje. Sasa hiyo kesho uje, ina maana hapo lazima nikakate tiketi ya ndege. Uje na fulani. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Hamasi, huwa ni msaidizi wa Askofu Gamanywa. Mje naye wote. Nikamjulisha, akasema sasa kama ni kesho mimi sina nauli. Nikatie tiketi tukirudi nitakurudishia. Nikamwambia twende. Nikakata tiketi. Januari 30 sasa hiyo. Tukafika pale jio usiku. Baba akatuuliza mmefika? Tumefika. Basi tulizaneni. Pale nyumbani walikuwa watu wengi sana wamekuja wageni. Tukaenda kuchukua guest chumba. Tukakaa huko, kesho yake tukarudi. Mzee hakutuambia kitu. Siku iliyofuata mzee hakutuambia kitu. Sasa jioni tarehe 1 anasema kesho asubuhi tarehe 2 asubuhi nje hapa asubuhi saa 1. Sasa mimi kila nilipokuwa nakaa na mzee, kamera yangu lazima nichaji kana nani. Nilikuwa natumia hizi nani digital, lakini natumia hizi div. Kila napokwenda lazima. Kwa sababu anaweza akazungumza chochote kimi na nasa nakuja na nahamishia huko. Basi nikachukua kamera yangu tukaondoka. Tukawa mimi na yule rafiki yangu anaitwa Hamasi. Kwanza mama akatuuliza mnaenda wapi? Baba alisema naenda tuende mlimani nikamuonyeshe lile jiwe ambalo alinionyesha wakati unakutana na Bwana. Sema unapakumbuka? Napakumbuka sana. Tukawa na vijana wengine, kukaa na huyo kijana wangu second born ambaye ni mchungaji Michael. Ukiingia tu kwenye mtandao ukiandika Mikaeli Kulola utampata City Center International Church Mwanza. Utaona. Na first born wangu tukaondoka naye tukaenda, tukafika mara tukapaki gari, tukaanza kwenda kupanda kule juu mlimani. Sasa ni juu tunapanda, wamemshikilia mzee, watu wakaanza sema leo kuna nini mpaka mzee Kulola leo kaja huko. Kwa hiyo watu wakaanza kutufuata kule juu. Tukafika pale nikaelekeza mpaka kwenye ile jiwe, nikakuta penye lile jiwe watu wamejenga jenga, lakini tukapenya kwingine tukafika, baba ni jiwe hili hapa. Akasema sawa, ungekuwa umekosea Bwana angenionyesha kwamba sio lenyewe. Basi tukakaa pale, kulikuwa na watu wengi wengi, akazungumza akazungumza, wengine Bwana akawaondoa tu kwa mpango wake mwenyewe, kwa sababu yaliyokuwa nakwenda kuzungumza hayakuwahusu wengine. Kulikuwa na mdogo wangu ambaye ndio alikuwa anamdrive mzee, huyo kijana wangu wa kwanza, kulikuwa na shemeji yangu na mpwa wangu. Wakasema bwana, hawa mzee ana mambo yake na watu wake, sisi tuondoke. Wakaondoka, waliolengwa wakabaki. Tukabaki mimi, huyo kijana wangu mchungaji, akabaki na huyo Mr. Hamasi, na akabaki mzee wa kanisa wawili kutushikia kamera. Ndipo sasa aliposema, Bwana, leo nimewaita hawa tarehe 2, ni siku ya kuzaliwa huyu mjukuu wangu. Mwanangu amezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili. Nimekuja nimkabidhi kile ambacho amekuwa akikihitaji. Michael, unalo jina la malaika Mikaeli, leo nakukabidhi kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Fata misingi ya maombi niliyokuwa nikiishi nayo mimi. Usijipandishe.
Jinyenyekeze, Mungu atakutumia wakati wa shida. Ukiona shida ni kubwa kama mimi ambavyo Bwana aliniambia nikilemewa na mambo, njoo hapa kwenye jiwe hili, kama Musa alivyoongea na Bwana mlima Sinai, na wewe njoo hapa hapa. Kuanzia leo tumika zaidi ya ulivyokuwa ukitumika. Alafu akaita akasema, Bwana, nimekuwa nikiomba ni nani atunze na kuendeleza hivi, ni nani atanilea nikiwa mzee? Nimemwita mwanangu huyu hapa, nambariki. Akaniambia piga magoti. Pale pale ndani nikasikia sauti tu kwamba baba yako anakabidhi, anaondoka. Yaani nilifadhaika baada ya kufurahi, kwa sababu unapoona vitu anaanza kukabidhi vitu vizito vizito kiasi hiki, niona sio kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu najua alisema kwamba utanijulisha ningali hai, kajua ni hayo. Kwa mzee akaweka mikono juu yangu kwa ajili ya hilo. Siku moja nitakuja nikupatie nani hiyo CD nayo nimeitunza DVD ili uyaone hayo nayo kuelezea. Baada ya hapo akatoa baraka, tukaondoka. Akasema mambo haya yasizungumzwe mpaka nitakapotwaliwa. Na sisi tulijua yangeleta mtafaruku, kwa sababu wapo watu, yuko mdogo wangu mimi ni mchungaji, angedimandi kwa nini sikuachiwa mimi mchungaji, mtoto kaachiwa mjukuu. Na ndivyo ilivyokuja kutokea baada ya pale. Basi baada ya pale mimi nikarudi, mzee akaenda Kahama, mzee akaanza kuugua. Ghafla nikapigiwa simu kwa mwezi wa 3, baba anaumwa, njoo, yuko hospitali. Nikapanda ndege haraka haraka nikaenda kumkuta mzee anaumwa, yuko hospitali Bugando. Baba nini? Mwili unaumwa lakini mimi siumwi. Nilimwambia usinilete hospitali, kila wamelazimisha. Tumekaa, daktari akasema lakini sasa anaweza akatoka. Hiyo ilikuwa tarehe 2, tukakaa tarehe 3, tarehe 4, tarehe 9 kuelekea tarehe 10. Kawaida tunamaliza ibada kama kawaida, ila mzee anapenda sana maongezi ya kuelekea kwenye saa 6 ili tumsukume aende kwenye maombi. Tumemaliza ibada saa 6, akaingia chumbani kwao, wakaanza ibada na mama, tukawa sikia wanaimba tu. Saa 6:30 mama akapigwa usingizi ghafla tu, yaani karibu nyumba nzima tukapigwa usingizi tu. Kumbe Bwana ndipo aliposhuka sasa, yeye kama yeye Bwana. Mzee Kulola aliongea na Kristo kwa masaa 3, living hours, 3 hours, kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9:30. Anaongea naye, anaongea naye moja, yani anakuwa kama anamuonyesha video, anamuonyesha video ya hatua zote kuanzia kuzaliwa mpaka kufikia siku hiyo, kwamba maisha yako yote ni haya hapa. Sasa kazi yangu iliyokupa umeifanya tena kwa uaminifu, kwa uadilifu mkubwa kuzidi nilivyokupangia. Sasa moyo wangu umeridhika, sasa ninakutwaa. Kabla sijakutwaa, fanya haya kama tulivyokubaliana na kujulisha, sasa imetosha. Akamwambia, Bwana, naomba unipe muda. Akasema hapana, sasa imetosha, kwa sababu alimuonyesha na mambo mengine yaliyoko ndani ya kanisa. Hayo tunayaacha ni ya kwetu kwa wakati mwingine tukipata muda. Nakutwaa, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, umwambie moja baada ya nyingine, usimfiche mtu jambo lolote nililokuambia, ili uiponye roho yake kama anataka kupona na kama atakubali, kwa sababu nitakapokuja mimi kama Mungu nitakuja kuhukumu tu. Kwa hiyo aliwaambia mpaka viongozi wa EAGT waliobaki, hata mgogoro huu wa EAGT unaoendelea, baba aliwaambia viongozi, sitaki kuingia sana huko, lakini aliwaambia kitu kitakachokuja kutokea, msipofanya hivi Bwana ameniambia kitatokea hiki. Wao walipuuza, na ndio aliyotokea haya. Ndipo linapokuja neno utii katika kazi ya Mungu ni jambo kubwa kuliko jambo lolote. Tumeambiwa tiini amri hizi, si ndio?
Hayupo Mungu ila ameacha maandiko tutii. Sasa usipotii, yani ile misingi ya kimungu, hata ufanye miujiza vipi, Mungu lazima atakuacha. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu Bwana anaongea na mzee hapa. Alipomaliza hapo ndo akamwamsha mama, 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 mama amka. Baba alikuwa amejifunga tu shuka kifuani hivi. Ndo akamwambia nimeongea na Bwana masaa matatu. Kanaambia sasa nanitwaa. Mwite mwanao huko. Unaona? Ni mara ya tatu sasa hiyo. Kila Bwana akiongea na mzee mimi nipo. Mwite mwanao. Mama ndo akanipigia simu chumbani kwangu. Njoo haraka sana, njoo haraka sana. Nikavaa bukta, nikavaa na kikotikoti nikaenda kule. Sasa jinsi nilivyomkuta baba alivyokuwa. Yaani baba alikuwa anang'ara mno siku hiyo, sijawahi kumuona mzee Kulola anang'aa hivyo uso. Nikamtania baba. Usiku saa 9:30 nilikuwa najua labda umelala. Mama akakupaka mafuta nini? Lile jibu nikaona leo baba amekutana na Bwana. Akaniambia kaa hapo. Nimeongea na Bwana kwa masaa matatu. Mwanangu, na kukabidhi mama yako. Hilo ndo jambo la kwanza. Na kukabidhi mama yako, mlinde kwa gharama yoyote ile. Kaambia babu, nasema nini? Bwana ananitwaa. Yaani huwa nikifika pale huwa nahisi machozi kama anataka kutiririka. Maana alizungumza anang'ara, lakini machozi yanatiririka. Anasema siri kwamba najutia, hapana. Bwana ameniheshimu. Pakuniambia hivi, mlinde mama yako kwa gharama yoyote. Najua nikiondoka utapata shida. Ilinde huduma ya mwanao, msaidie, mlee, ishi na wanao kama ulivyoishi na mimi. Najua nawaachia mtihani mgumu mno, lakini mtashinda. Vita vitainuka na ndani ya familia mpaka watakutenga, kwa sababu haya nayokuambia nakwambia wewe, sio mtu mwingine yeyote. Nakwambia mbele ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nadhani umepata mambo mengi ambayo ameyasimulia mchungaji yanayohusu maisha ya Bishop mtumishi wa Mungu, kama alivyosema mambo mengi yaliyokuwa yakimuhusu Moses Kulola. Na sasa tunaingia katika chumba kile cha maombi ambacho Bwana alishuka pale. Bwana alishuka, mtumishi wa Mungu umesema pale.
Mnaona hilo dirisha hilo?
Hili hapa.
Hicho ndo chumba ambacho tulikijenga maalum kwa ajili yake.
Ndio.
Hatukujua kwamba kitakuja kutokea hivyo.
Ndio.
Na chumba hicho sasa hivi utakuta mle kulikuwa na maombi. Mama alikuwa analala mle kwa siku 3 zilizopita kabla hajarudi Mwanza. Ni chumba ambacho tumekiacha maalum kwa ajili ya maombi tu. Na mgeni akija kulala mle ni mgeni mtumishi wa Mungu, na mara nyingi sana tunawapa vyumba vingine. Mle huwa ni mama au akija mchungaji, lakini vinginevyo hapana. Tumekiweka kwa heshima hiyo, tukikumbuka hiyo tarehe 10 mwezi wa 6 2013.
Amen.
Sasa tunapokwenda walau kidogo mkapaone.
Ndio.
Tunawapitishia uani. Tuingie tu, tuingie tu. Karibuni sana ndani.
Amina.
Chumba hiki au sitting room hii
Ndio.
Tulikuwa tumeiandaa maalum kwa ajili ya mzee.
Amina.
Na kiti hiki mnachokiona mbele yenu na hatujabadilisha cushion kwa sababu tulitaka imalize miaka 10 kwanza. Toka tumekiweka wakati nakikalia mzee Kulola kiti hiki. Na kofia hii mimi nimeirithi. Ni kofia aliyokuwa anaivaa mzee. Mzee alikuwa anapenda kofia kwa ajili ya safari. Kwa hiyo kofia hii mimi huwa nikivaa watu wanasema nafanana na mzee Kulola. Na tufike kwenye chumba tuone vyumba ambavyo huku tumebaki ni store sasa hivi.
Amen.
Vyumba hivi vipo watu tunafikia.
Haya, nachukua shoti ya mwisho hapo. Amina.
Tunaingia ndani huku. Huku tunafanya ukarabati kidogo wa mabafu.
Ndio. Amina. Yesu ni Bwana.
Chumba hiki mtumishi, nataka nikwambie kitanda hiki hiki leo wewe mtu nje ya familia ndo anakuja kukiona mtu wa kwanza.
Amina.
Si bahati yako ikoje? Kitanda hiki kina godoro hiki hili hili. Shuka hizi huwa tunazitandika, mama akija akitoka tunaziondoa, tunazihifadhi chumbani. Kitanda chumba hiki ndipo baba alipoongea na Bwana tarehe 10 mwezi wa 6 2013. Na unauona ufa huu hapa. Ufa huu watu wengine wanasema nyumba labda ili nani sijui labda walijenga vibaya, watu hawaelewi siri yake.
Ndio.
Siku Bwana aliposhuka ilikuwa ni siku ya utisho sana. Kiasi kwamba sisi hatukujua, tulijua labda ni tikisiko la kawaida. Lakini ufa huu ulitokea siku hiyo moja kwa moja. Na toka siku hiyo ingekuwa ni ufa wa kawaida basi nyumba ingekuwa imeshaanguka. Kwa sababu ilitokea chumba hiki na kile chumba kingine ninacholala mimi. Bwana mzee akamwambia mama kwamba Bwana leo nguvu aliyokuja nayo sijawahi kuiona. Hakika sasa Bwana amekusudia. Kwa hiyo tukachukua serious ule ujumbe kwamba sasa kweli baba anatwaliwa. Kwa hiyo kila alichokuwa anakizungumza sasa tulikichukulia kwa umakini sana utekelezaji wake. Na kuanzia pale baba ndipo alipoanza kuugua. Kwa sababu alimwita Katunzi. Katunzi alikuja akapiga magoti kwenye kitanda hiki. Ilikuwa saa 11 alfajiri. Akamwambia Katunzi, mwanangu, nimekuita. Bwana ameniambia ananitwaa. Kwa kuwa ananitwaa, sasa kaniitie mwanasheria aliyebobea katika mambo ya mirathi. Ndicho alichomwambia. Katunzi akaona kama imefikia hatua hii basi baba sitakukuta. Akamwambia nenda tu Katunzi. Sasa baba nibariki, nenda Katunzi. Alipoona kwamba kama tunambishia, baba akanyamaza kimya tu. Akiwa amekaa kitandani hapa, tukae na sisi. Kwa hiyo baba alikaa hapa na mama. Mimi nilikuwa nimesimama hapa, yani nilichuchumaa mpaka chini kwa sababu nguvu zilikuwa zimeniisha. Nikaenda ofisini kwa sababu nilikuwa na wageni wengi, familia yote ilikuwa hapa na wachungaji walikuwepo hapa. Na tulikuwa tunajiandaa na mkutano wa Jangwani. Kwa hiyo kulikuwa na kwaya kutoka Mwanza. Hizi nyumba huko tumezibomoa kwa ajili ya ujenzi. Kulikuwa na watu 36. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nahudumia watu 86. Kwa hiyo nikaona nikimbia ofisini Kariakoo nikachukue hundi niende ofisini nichukue fedha. Kwa sababu wakati huo mzee dawa alizokuwa anatumia kila baada ya siku moja, yani Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, kila siku lazima nitumie 120,000 dawa tu. Kwa hiyo nikaenda mjini, lakini cha ajabu nimekaa Kariakoo, kinachonichelewesha sikioni, yani kwa sababu tunafikiria hivi kweli baba anaondoka kweli? Baba kweli anaondoka? Nimekuja kuzinduka kutoka kwenye akili zangu za kawaida. Ofisini ananiambia, bosi leo mbona hauko kawaida? Nikamwambia, nimeandika hundi hapa. Naandika nakosea, naandika nakosea. Mwisho nikampa kijana wangu, mtoto wangu wanne anakaa kijiji. Nikamwambia nenda kachukue hela. Mwambie dereva twende. Ndio tukarudi, nikamkuta mzee ameshamaliza mambo ya mirathi na kila kitu. Alafu baba anamuona yeye ana amani kabisa. Sio mtu mwenye hofu kwamba nimwambia bwana ananitoa. Kwa hiyo mzee anauliza vipi bwana? Umeniletea juisi yangu ya pera? Nikamwambia nimekuletea. Kaambia basi shuhudia hapa, naweka saini kwenye mirathi na nini na kila kitu. Moyoni mwangu nasema la. Basi. Nilienda naye India. Nilienda naye, tumekaa Apollo siku 28. Tukiwa kule Bwana alimtoa mzee kwa masaa 72.
Yaani hakuna uhai kwenye mwili kama ilivyotokea tulipokuwa CCBRT. Niko naye ICU. Wamebaki tu, zilikuwa baki kama dakika 20 hivi kudeclare kwenye ile fomu kwamba Askofu Moses Kulola amefariki, kwa sababu tulikwenda kwa mkono wa serikali. Serikali walimwambia balozi wa Tanzania nchini India. Ingawa tulilipa, kanisa lililipa. Tena sio kanisa lililipa, alilipa Katunzi milioni 25. Unaona? Kwa hiyo tukaenda. Kwa maana hiyo zile siku tatu baba hayuko duniani, Bwana alikuwa anamuonyesha kila kitu na kitakachotokea na kumwambia kwamba ninakutwaa, wakati wa kujitokeza kwa sura. Kwa hiyo zile siku 28 kule nilijifunza mambo mengi ambayo mzee alikuwa anatufundisha na anatuambia, maana tuende na mchungaji msaidizi, kwamba mtumishi wa Mungu siku zote asipoishi na Mungu, asipoishi misingi ya kimungu na hasa maombi na kutokuwa na kitu mbadala zaidi ya jina la Yesu, hakika Mungu atamheshimisha. Mimi Mungu ameniheshimisha. Huku nimekuja kuutibu mwili lakini sio roho. Mwili unauma, roho yangu iradhi. Na Bwana amedhihirisha tena kwa kuniambia nyumba yangu iko tayari. Sikuwa na sadaka nyingi sana kama watu walivyo nazo, lakini sadaka yangu kubwa ni zile nilizopewa na mimi nizitoa. Muda wangu wote nimeutumikia, ujana wangu wote nimemtumikia Mungu. Nguvu yangu yote ya kumtumikia Mungu imekuwa ni sadaka yangu kwa Mungu. Nyumba yangu ni takatifu kwa sababu imelindwa na nguvu nilizozitumia duniani. Kwa hiyo mkawaambie watu kwamba kama unaitunza hii fedha alafu mtolee Mungu, utaiacha hapa na mbinguni huingii. Na yeyote anayeiba fedha au sadaka, hata kama atatoa yani miujiza ya ajabu, hataingia kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu umeiba sadaka. Kuna watu wanalala na njaa, wanatoa sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, alafu mhasibu unaiba, sijui mtu shemasi unaiba ile fedha, sijui mama mchungaji unaiba ile fedha, sijui mchungaji unaitumia vibaya ile fedha. Anasema hivi, utabaki kumtumikia Mungu asiyejulikana, lakini Mungu aliye hai hayuko hivyo. Sasa ile mchungaji tulikuwa tumeenda naye, yale maneno alimgusa. Tunaweza tukaenda sasa. Hii ni picha baba akiwa na rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa. Baba alikwenda kumtembelea Mkapa wakati ametoka Marekani, Ujerumani kufanyia operation ya nyonga, na baba naye wakati huo ndio alikuwa ametoka naye kufanyia operation ya nyonga, na hawa ni wasaidizi wa mzee. Kidogo imepata vumbi, maana sababu ya vumbi la simenti. Maana leo mna bahati, vinginevyo mngetoka mmeenea vumbi tu leo. Maana vyumba vyote simenti tupu. Hapa kidogo inaonekana eti huyu ni mzee Kulola. Bahati mbaya picha ni black and white. Huyu ni mzee Kulola akiwa Ikulu Magogoni hapa Dar es Salaam, akisalimiana na rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Mwinyi. Hapa ni baada ya mzee Kulola kutoka gerezani Butimba, rais alimuita ili kumwelezea undani kwa nini amewekwa ndani, na wakati alishaamuru kwamba atolewe siku nyingi. Kwa hiyo akamuita Ikulu akamwelezea kwa undani kilichopelekea yeye kuwa sero kule nani gereza la Butimba Mwanza.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele, habadilishwi na sala zetu, habadilishwi na imani zetu zinazosuasua. Tangu amini hivyo hujapata chochote, lakini unasali.
Unasali na unasalishwa na unasaliwa, lakini jibu halipo. Kwa nini? Ukubali una makosa, ukikataa yatosha sana. Wazungu wanasema up to you. Lakini ukipokea wakati huo, ndipo Mungu kwa saa ya mwisho huu atakupokea. Amini, kuamini ni lazima. Kwa imani utapokea. Ukiamua sasa, miguu yako isiyotembea itatembea leo. Bila hivyo utarudi hivyo hivyo kilema, na huku unaabudu kanisa, na huku umebatizwa Mkristo. Mkristo gani asiyesikilizwa na Kristo? Nani anayeabudu mbele ya Mungu na Mungu asimsikilize? Matatizo yako pale pale, tangu umesali, tangu umeombewa, hakuna badiliko. Nani mwenye makosa? Ni Mungu? Hasikii? Ufahamu hujapatia, bado pana kasoro uliyo nayo ipo. Bila hiyo kuipata si rahisi utambue, mpaka ujitambue wewe uko wapi, msimamo wako ni nini. Ukisema well, I will just stay here until I die, up to you. Ukisema nikae hapa hapa tu, mimi ni hapa hapa mpaka hata dunia iwe ya buluu, mimi ni hapa hapa. Kaa, mlango uko wazi, lakini walio wachache wachota baraka. Haleluya! Ni habari njema iletayo amani. Bwana Mungu asimamaye nami hapa, huyu akufanyie wema na rehema. Ninajua leo wapo hapo wanafunguka, wanapewa ufunguo, wanapewa. Wakati na maombi usiku, nilitazama saa, baada ya hapo ilikuwa saa 8. Nikaona ka usingizi kanakuja hapo. Usingizi wa mtu anayeomba ni mzuri sana. Ukifika poa nao vizuri, utastukia Bwana anatokea hapo hapo. Nikamwona mtu anatokea eneo hili. Nilikuwa nimepiga magoti nimetazama hivi, akatokea sehemu hii kwa mbali, anakuja na mikono kainua. Nikatazama sura, ni Kristo. Nilianza kutetemeka hapa, ulimi wangu ulianza kucheza wenyewe bila kutakia kucheza. Niliona tuna, halafu nikaona moyo pressure hapo hapo, ta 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 ta. Huyu mtu anakuja tu. Nikaitazama sura tena, ni Yesu. Alipofika sehemu ya karibu akakusanya mikono, akapotea. Nikafahamu leo uwanja wa Leli yuko mmoja mwenye mateso ambaye miaka yote ameomba arehemiwe, hana njia, ametaka kufa na hafi. Tulikuwa nchi moja na mama. Tulipofika nchi hiyo, tuliambiwa kuna mtu mmoja tunakuletea wa ajabu sana. Nchi moja, sio hapa Tanzania wala sio Afrika, bali huko. Akaletwa. Ni mwanamke. Unajua wanawake ndio majority, wana tabu mno, wana mateso mno. Kama kufa kwa vita, wanawake ndio wanauawa. Mwanaume anatimua mbio, anamwacha mama na watoto, anakuja kuangamizwa. Mama kuacha watoto si rahisi. Ndio maana Mungu akawapenda sana wa mama. Sasa mama yule akaletwa, Ni mama mnene tu. Akasema ni bora nife, nimejaribu nijiue mara nne. Akasema umejaribu jiue kwa nini? Sina faida ya kuishi, nimetibiwa haipo kusema ninapona, sijapata hata sehemu moja, wala sikusoma, nilishindwa kusoma kwa ajili ya kuugua. Nimekomea shule ya msingi tu, nayo sikuimaliza mpaka mwisho, nimekuwa mama mzima. Maumivu, kufa sifi, nina kansa, kuniua hainiui. Nimekunywa sumu iliyo kali sana. Wanapima kwa kipimo kidonge kimoja, alafu unafunga mdomo. Wanatazama kama ni dakika moja umefungwa, dakika moja ikiisha na kuachia tayari. Anapokuachia baada ya dakika ulisha kufa. Mimi nilikunywa nikakaa wiki nzima, nikajikasirikia, nikamtukana Mungu, nikamtukana Mungu, nikamchamba, nikasema sitakuamini milele, kufa wewe Mungu ufe. Nikachukua chupa kubwa hizi nyeusi na nyekundu, nikausigina ule unga ulijaa kwenye kibakuli, nikasema siachii hata unga mmoja. Nikalia. Baada ya kulia, baada ya kuomboleza, nikasema niende jehanamu, yatosha, bora niende jehanamu kuliko kuishi. Akayaweka yale machupa, ameyakoroga bado hayajachuja chini, akayaingiza mdomoni yote. Kilio kilichotokea, akapelekwa hospitali, maana ndani kama pana nyembe zinakata kila kitu. Hospitali wakamsaidia kumhalisha, kumoperate ili apate wasafishe vizuri, waone pamedhurika wapi. Hakufa. Akaamua chukue kisu akakinoa. Baada ya kutoka hospitali, kapita kama miezi miwili, kisu kile baada ya kuomba kakifunga kitambaa chini, kakiweka kwenye sehemu ya juu kuelekea kwenye kitovu, akakibamiza kikaingia chote. Baadaye akakishusha kwa nguvu, kikakata kitovu mpaka chini, tumbo nje. Alikuwa hapo amekoroma usiku huo wote mpaka asubuhi, watu wanamkuta amekoroma. Pelekwa hospitali akashonwa, hakufa. Mara ya nne anasema heri leo iwe mwisho. Akaliona gari linakuja, ilikuwa Sweden, Stockholm. Akasema hili ni haki yangu, linipitie. Alipoona liko karibu hapa na spidi, akajitupa ingilichi, gari likapiga breki mpaka likainama. Akachukia, akamtukana yule dereva, ona wewe hujapata shida, huwezi kupata shida, unavaa huku unatembea, umependeza, wapo wenye dhiki. Hata hivyo hujampata Mungu. Ikiwa hutampata Mungu, yeye hatakupata wewe. Ikiwa hutajua wapi nijisalimishe niwe salama, salama huipati. Hata ungeliombewa, ombi litakukuta, hustahili kulichukua, litanirudia hapa, utarudi hivyo hivyo. Maana Mungu ni Mungu, Mungu mkuu. He never change.
Wewe una change, unabadilika, unabadilika, hasira mara furaha, wivu mara amani, kwenda kanisani mara kunyenga nyenga kidogo pesa, ubahili kanisani, unapenda upate utajiri na utajiri umeshindwa kuupata. Sema juzi hapa, moyo wa asiyefaa, asiye na Yesu Kristo, mpagani ama Mkristo, maana Wakristo mbinguni hawaendi. Mungu hapokei Mkristo juu. Kule juu wanapokelewa watakatifu tu waliotubu dhambi zao. Halo, halo, sikiliza niseme, kule watapokelewa watu wenye sura ya ukombozi, wenye sura ya ukombozi wataingia. Kama pana yeyote anakuambia ukibatizwa na kuwa mshirika, ukibla sakramenti unaingia, just he's lying you, mwongo, utajuta siku hiyo. Injili haibadilishi na mtu na sala zetu. Injili ni Mungu, Injili ni Kristo, na Mungu amepita dunia. Anga halina mwisho, halina tungeenda miaka 10,000 katika ndege linalokwenda spidi, hupati mwisho wa anga, utazunguka humo humo. Kasayari ketu kadogo kama kadonge ka mchanga kidogo ka udongo, ndio ka dunia. Jua ni kubwa mara ngapi sijui ya dunia, lakini Bwana anakihesabu kama kachembe chembe kakokoto. Jua, Mungu ukuu wake uko wapi? Mkuu ni Mungu, Mungu mkuu amejaa vyote, tajiri wa uzima, tajiri wa lulu za kiroho, tajiri wa roho za watu. Mimi na wewe utajiri wetu mpaka iwe pesa. Yeye ni tajiri wa roho, pesa na roho. Nani aliye na thamani? Yeye ni tajiri wa kila unachokipokea na unachokitumia, na ni tajiri wa roho yako vile vile. Ni Mungu mkuu, amejaa vyote, limited, amefurika uzima. Akasema siku hiyo, nitashuka niwaokoe watu wangu na mkono wa adui yao Misri. Ninashuka nikuokoe leo na mkono wa ulemavu kwa ndugu yako. Wewe unakula na kunywa, katika jamaa yako pana mlemavu yuko, na unafurahia tu kumwona, na unasema alizaliwa hivyo hivyo basi. Huna hata huzuni ya kumfanya we mzima, huna maono haya. Unaachana na mtu aitwaye Mungu kupitia Yesu. Yesu ndiye maana alimwambia, na alisema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Never change. The same yesterday, today and forever. Ni Mungu huyo Kristo mtakatifu usiyemjua. Unaabudu kitu usichokijua. Ungelimjua Yesu ni mtakatifu, usingekunywa pombe.